Habari, kwa jina naitwa Shaban Molito, ni mwalimu wa hisabati, na leo tutajifunza topiki moja muhimu sana ambayo wanafunzi wengi wanaishindwa na ni rahisi kupita maelezo, nayo si nyingine bali ni magazijuto. Somo letu ni hisabati na topiki yetu ya leo tutajifunza ni magazijuto. Kwanza tujue magazijuto ni kitu gani? Mabano, kwa maana hatua ya kwanza utashughulikia namba zilizopo ndani ya mabano. Gawanya, hatua inayofuata tutagawanya katika matendo yetu yatakayokuwepo. Zidisha, hatua inayofuata tutazidisha namba ambazo tunatakiwa tuzidishe. Hatua nne juu jumlisha, tutajumlisha namba zinazotakiwa kujumlishwa, na hatua ya mwisho kutoa, tutatoa namba zinazotakiwa kutolewa. Ukifata mfumo huu, basi swali lolote la magazijuto una uhakika wa kupata ikiwa utafanya hesabu zako vizuri. Sasa tuangalie maswali. Kianza na swali la kwanza. Hilo ndiyo swali letu tunatakiwa tulifanye. Tutasema njia, utakopi swali lako vizuri. 20 toa 5 mara 2 jumlisha mabano 10 toa 3 jumlisha 2 gawanya kwa 1 sawa sawa na ngapi? Tunarudi katika mfumo wetu magazijuto. Ma tulisema ni mabano, tutaanza kushughulikia namba zilizopo kwenye mabano peke yake kama ifuatavyo. Kwa hiyo zilizobakia itakuwa ni 20 toa 5 mara 2 jumlisha, tunashughulikia mabano 10 toa 3 ambayo ni 7, tunajumlisha 2 tunagawanya kwa 1 sawa sawa na ngapi? Hapo tutakuwa tumeshughulikia mabano. Tunakuja gawanya. Je, katika swali letu kuna alama ya kugawanya? Ipo, ambayo ni hii hapa. Kwa tutashughulikia gawanya. Zilizobakia zitakuwa kama zilivyo, 20 toa 5 mara 2 jumlisha 7 jumlisha 2 gawanya kwa 1, unapata ni 2 sawa sawa na ngapi? Hapo utakuwa tumefanya tendo la kugawanya. Baada ya hapo tunakuja tendo la kuzidisha. Je, kuna tendo la kuzidisha? Lipo, ni hili hapa kati ya 5 na 2. Tunaenda kwenye kuzidisha. Kwa itakuwa ni 20, tunatoa 5 mara 2 ambayo ni 10, zilizobakia tunaandika kama zilivyo, jumlisha 7 jumlisha 2 sawa sawa na ngapi? Umeona hesabu yetu namna ilivyopungua? Zilikuwa namba nyingi, lakini sasa hivi kadri tunavyozidi kwenda mbele namba zinazidi kupungua. Tumeshazidisha. Hatua inayofuatia magazi juu. Tumetoka kwenye zi tunaenda kwenye juu, jumlisha. Tunajumlisha namba ambazo zina alama kujumlisha, ambao kuna hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 20 toa 10 jumlisha 7 unapata ni 17, jumlisha 2 unapata ni 19. Sawa sawa na ngapi? Tendo la mwisho ni kutoa, na ndio lobakia peke yake. Unachukua ni 20 toa 19 sawa sawa na 1. Kwa maana swali letu lote, ukubwa wote, kumbe jibu lake ni moja tu jamani.
Hesabu ni nzuri na nyepesi kiasi hicho. Somo letu la hisabati, topic ya magazijuto, tunaenda katika mfano wa pili kuelewa zaidi kwa wale tuliowahi kuingia darasani na wale tuliochelewa, basi tutakuwa hatujaondoka patupu. Magazijuto ni hesabu rahisi sana, ndio swali la kwanza kulifanya katika mtihani wako, kwa maana ni maksi za bure. Utapataje? Ungana nami. Mfano wa pili. Hilo ndio swali letu, tumepewa 7 jumlisha 2 toa 0 mara 30 jumlisha mabano 4 gawanya kwa 2 mabano sawa sawa na ngapi? Unafanya kama hivi ifuatavyo. Njia, unakopi swali lako vizuri, 7 jumlisha 2 toa 0 mara 30 jumlisha 4 gawanya kwa 2 sawa sawa na ngapi? Hatua ya kwanza wanafunzi tulisemaje? Magazijuto mabano. Tunaanza kushughulikia namba zilizopo kwenye mabano, zingine unazishusha kama zilivyo. 7 jumlisha 2 toa 0 mara 30 jumlisha 4 gawanya kwa 2 2 sawa sawa na ngapi? Tumeshughulikia mabano, mabano hapo umefanyaje? Yameisha. Inayofuatia ni gawanya. Kuna tendo la kugawanya, tendo la kugawanya limeisha nalo, kwa sababu ndilo lililokuwa ndani ya mabano. Kwa maana hakuna tendo la kugawanya katika hesabu yetu iliyobakia hapo chini. Tunaenda, je, kuna tendo la kuzidisha? Ndiyo, tendo la kuzidisha lipo ambalo linapatikana hapa kati ya 0 na 30. Namba zilizobakia utashusha kama zilivyo, 7 jumlisha 2 toa 0 mara 30, wanafunzi unapata 0, tunajumlisha na 2 sawa sawa na ngapi? Baada ya kuzidisha magazi, tushazidisha juu. Tulisema juu ni kufanyaje? Ni kujumlisha.
Tunajumlisha namba zinazotakiwa kujumlishwa ambayo ni hii hapa, 7 jumlisha 2 na 2 nyingine hiyo kuna tendo la kujumlisha. Kwa maana unapata 7 jumlisha 2 ni 9, 9 jumlisha 2 unapata ni 11. Tuna tendo la kutoa na toa na 0 iliyopo. Kwa tendo la kujumlisha tumemalizana nalo. Kilichobakia ni tendo la mwisho ambalo ni nini? La kutoa ambao ni 11 toa 0 unapata 11. Mpaka kufikia hapa itakuwa umeweza kulimaliza swali lako lote kwa uzuri kabisa na hatimaye kujinyakulia maksi zako zilizopo katika mtihani wako au swali lako.
Baada ya hapo tunaona kwamba magazijuto siyo hesabu ya kukosa kabisa. Usichelewe kuungana nami katika vipindi vinavyofuatia. Ni mimi Shabani Molito au mtandaoni inajulikana kama Mwalimu Cheche, bingwa wa hisabati. Kwa heri, bye bye.